Popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa ama mtazamaji, naam, ni tarehe 4 mwezi ni wa 5 mwaka 2020. Kwa moyo mkunjufu, karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Mtazamaji, wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi, wahudumu wa maabara na matabibu wametangaza ilani ya siku 14 ya mgomo, wakisema kwamba Wizara ya Afya imewatenga. Wanadai kwamba hawapewi marupurupu ya hatari kazini.
But the problem we have is a cartel of doctors that for so many years, they have made sure that they occupy all the leadership positions and they manipulate any decision. They manipulated the law, the Health Act, and made sure the leadership across the country is made of doctors only. That is what we have a problem with.
When you have health workers being infected, do you think common mwananchi will be safe? We must protect health workers. If you don't protect health workers, you are going to have a sick health workers, you are going to have a dead country. So we know that is happening from the statistics that has been given, but there is little we can do if the government is not engaging us. We are very much willing to act as advocates.
Kuna watu wameweza kuhudumu kwa cheo kimoja ama kwa nyadhifa moja kwa miaka zaidi ya 15. Na tukiona ministry wakati huu wamepewa hela ya kuweza kuwa support health workers na kuwa promote. Selectively wameweza kupromote one cadre na wameacha wengine wote. Na tukiangalia in line of defense, wale ambao wamepewa consideration, they are third in defense.
Mtazamaji, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimepuuzilia mbali uwezekano wa mitihani ya taifa kufanyika kwa mujibu wa ratiba ya Baraza la Mitihani na Wizara ya Elimu. Katibu Mkuu Akelo Misori amesema kinachostahili ni kuongeza juhudi za kupambana na kutokomeza kabisa virusi vya korona badala ya mjadala kuhusu mitihani. Ameongeza kwamba idadi kubwa ya watahiniwa hawamo katika hali thabiti kisaikolojia kupambana na mitihani ya KCPE na KCSE.
Now, if we are going back to school, we will be talking about social distancing, having masks. Is mask going to be part of the uniform in the school? How are desks going to be spaced? Are we going to increase classrooms and so on? So these are the thinking which must now come to haunt us if we hurriedly do this. If this trend continues the way it is, I am not seeing the schools opening on 4th of June. And if the schools do not open on 4th of June, it means that our term date shall have been interfered with considerably. And that one borne in mind, it indicates that it may force the government to reschedule exams. And I think the most critical bit in this year's exams, we have about 1.6 million candidates, about 1 million about in class 8 and about 700,000 in Form 4. The ones who are very critical may be for class 8, because they are the ones who will be joining Form 1 in the year 2021. The Form 4s are finishing the first phase of the basic education, and they will be waiting to join universities or other middle level colleges. The situation may not be dire, but because they are candidates, it is something which is very serious. We must focus our attention on health. And if we focus our attention on health, then we shall ease the burden of and anxiety on the issue of thinking about exams being done on schedule. The idea here is exams being done on schedule. That is what I don't foresee taking place in the year 2020.
Na familia kadhaa katika mtaa wa Kariobangi wamesalia bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao ambao wanadai kulikuwa na ilani ya mahakama ya ubomozi huo kutofanyika, wanaitaka serikali kuwasaidia ili waweze kupata makao mengine, haswa wakati huu wa mvua pamoja na janga la virusi vya korona. Ubomozi huo unatekelezwa na Wizara ya Maji ikishirikiana na ile ya Ardhi katika shughuli ya kurudisha ardhi ya umma iliyonyakuliwa jijini Nairobi.
1996 tulipewa documents za hii shamba. Tuko na title, tuko na lease, tuko na kila kitu, na tulikuwa tunalipaga hii shamba kwa City Council. Na hii shamba kulikuja survey hapa, wakatenganisha hii shamba yetu na shamba ya maji. Sisi tuko na namba yetu hapa ya hii shamba.
Saa hii tumekaa hapa karibu miaka 20. Sasa ile shida tuko nayo kwa leo, chief ameamka jana na DC wakatuambia tuhame within 24 hours. Enyewe ambao tunashindwa 24 hours na ni kwa saa hii, na saa hii tuko kwa ghetto. Mtu hatujajipanga, hatuna pesa. Zaidi saa hii hata kazi hakuna. Njia zimefunga, hata mtu aenda kwenda ushago. Sasa tunaweza basi tu serikali iweze kutusaidia. Watu wapatiwe muda tukae. Mpaka corona mpaka isha sasa.
Sasa City Council anamwambiwa endeni tengenezeni kikundi, iombe shamba ikuwa kikundi. Imefanya hivyo, imefanya kikundi, imetengeneza kila kitu, wakaenda City Council. Ikuwa anatembeza na MB na marehemu anaitwa Adolf Mushiri. Imetembeza City Council imekubaliana na sisi, akakubali kupatia sisi shamba. Document kitoka allotment, lease, mpaka title. Title ndio hii.
Na viongozi pamoja na mashirika yanayoangazia masuala ya wanawake katika kaunti ya Isiolo wameshangazwa na ongezeko la visa vya dhulma za nyumbani hasa dhidi ya wanawake katika kaunti hiyo. Katika kipindi hiki watu wengi wanasalia nyumbani kutokana na janga la korona. Kulingana na meneja wa shirika la Action Aid, Teresia Anderson, watu wengi wanakabiliwa na changamoto kadhaa baada ya kupoteza kazi zao, huku masharti yaliyowekwa na serikali yakifanya watu kuishi pamoja kwa muda mrefu kinyume na hapo awali.
Wamerudi nyumbani wanafurahi, lakini wengine wazee wengine wakirudi nyumbani wanaleta shida, sababu kile hawaoni kwanza wanaona siku hiyo.
Kutokana na hizi frustrations ambazo watu wako nazo, tunaona kwamba wanawake na wasichana wetu wanaendelea kudhulumiwa kwa hali ya juu zaidi. Hii si kitu ilikuwa inaonekana, si ile normal yenye tulikuwa tunapata reports zake, imekuwa mingi zaidi. Wamama wanapigwa kwenye nyumba zao, wasichana wetu wanakeketwa kisiri juu sasa kila mtu ameletwa kwa nyumba. Kuna incidences za rape ambazo zimekuwa zinaripotiwa.
Katika ripoti tuliyopata leo ni kwamba kina mama wanachapwa zaidi kwa sababu mababa wanarudi mapema na kukaa nyumbani sana. Kwa hivyo sasa contact ama kukua karibu ya bwana na bibi imeongezeka kwa sababu ya curfew, na hiyo pia imeongezeka vita ndani ya nyumba, na kina mama wengi wameripoti visa ya kuchapwa, visa ya kukosana katika manyumba. Na tunataka kuhimiza, ingawa sasa curfew imeleta familia pamoja, pia tupunguze mambo ya gender based violence.
Na wakazi na wafanyabiashara katika mpaka wa Kenya na Tanzania huko Taveta wana hofu ya kuambukizwa korona baada ya Watanzania kuonekana wakivuka mpaka na kuingia Kenya kupitia vichochoro, wakidai wanaenda mashambani na badala yake wanaingia sokoni kufanya biashara, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka Taveta.
Naam, shukran sana. Kwa hivi sasa niko katika soko la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta na ni katika mpaka wa Kenya na Tanzania, na hadi kufikia sasa tunao ufahamu kwamba taifa jirani la Tanzania limeshakumbwa na janga hili la corona, na wakazi wa hapa ama wafanya biashara wa hapa katika eneo la Taveta wako na wasiwasi, na hii leo nitakuwa nazungumza na watueleze, je, hofu yao ni gani kuhusiana na swala zima la janga la corona.
Lakini majirani zetu wanapenya kwa panya ruti zao za kutoka Tanzania wakiingia Kenya. Wanabeba panga na jembe, wanajifanya anda mashambani. Kumbe ni njia ya kuingia Kenya kufanya biashara. Akifika kwa porini anatoa zile nguo anaficha, anavaa nguo za nzuri, anaingia huku Taveta anafanya biashara, anavaa nguo za shambani, anarudi kwao. Kwa kweli hili janga litatuumiza.
Kusema ukweli wa Mungu, tunaishi na Tanzania kama majirani, lakini kusema ukweli, yani hizo panya ruti watu wanapita tu wanavuka na hatujui wanapitia wapi. Kama jana tumesikia kuna Kisaga, kuna mtu alipatikana, lakini hatujui serikali yetu inafanya kazi gani.
Upande wa mazingira huko hata madaktari wetu wanapata shida sana, kwa sababu huku vijijini watu wengi ni wa Tanzania. Hata wale wa Tanzania wako huku, wengine sasa vile wameona kule kumeleta shida, ndio naona wanakimbia huku.
Kwa hiyo tunamwomba Samboja asitume watu kwa ground, tunataka atoke yeye mwenyewe aongee na atume madaktari waje watupime. Wale watakaopatikana ni wagonjwa watibiwe, wale ambao watakaopatikana ukosefu biashara zirudi kama kawaida.
Sema kweli, DC ameng'ang'ana kama yeye, wazee wa mtaa wameng'ang'ana, machifu wameng'ang'ana, wanakamati tumeng'ang'ana, lakini afadhali kuchunga mtoto kuliko mtu mkubwa zaidi katika mipaka.
Bwana Matiang'i, tunaomba sana mpige macho sana, muangalie boda ya Taveta. Sisi tuko na hofu kubwa sana na huu ugonjwa wa corona, na hofu yetu si kwamba corona itatoka Nairobi ama Mombasa. Corona huku Taveta si tunaogopa itatoka Tanzania.
Hivyo wanasema hadi kufikia sasa hawaelewi hali yao iko vipi, na ombi lao moja ni kwa serikali kuu na pia idara ya usalama kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yeyote ambaye atavuka kutoka taifa Tanzania na kuingia humu nchini ili tu kuzuia maambukizi ya janga hili la corona. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanahofia ama wana hofu ya kuenea kwa virusi vya korona sokoni humo kwa madai kwamba wafanyabiashara kutoka mataifa jirani wanaingia humu nchini kupitia njia za mikato bila kuzingatia utaratibu uliowekwa na serikali wa kupimwa virusi vya korona na kuwekwa kwenye karantini. Hebu tusikize baadhi ya kauli walizotoa.
Tunakuanga nao pamoja, lakini kuna wale walikuwa wamesafiri venye hii mambo ya corona ilianza, na shida ile tuko nayo kubwa ni venye boda zimefungwa na tujui wanapitia wapi, na kulingana na venye tunasikia wale wamekuja wengi wametoka sehemu zile zimeathirika sana huko kwao TZ. Sasa shida yetu ile tuko nayo, tunataka kujua wanapitia wapi juu tukiwaambia waende quarantine wanasema hao hawajali na hakuna mahali tutawapeleka.
We have our fellow brothers in Tanzania, tunafanya na wao kazi hapa, na wakati walitangaza masuala ya coronavirus walifunga makazi yao na wakasafiri. Baada ya muda, baada hizi siku 50 na ngapi zimepita, last week wameanza ku trickle in. Sisi huku rais amechukua hatamu kubwa ya kufunga mipaka na kufunga Nairobi, kuweka zile cessation of movement. Kitu cha kushangaza ni kwamba last week tumereceive Watanzania kadhaa ambao wamekuja hapa sokoni na wameingia kutoka Loitoktok nyumbani, kutoka Rombo Useri all the way to Nairobi.
Mtazamaji, familia za kurandaranda mitaani mjini Nakuru zimepokea chakula pamoja na bidhaa zingine za kimsingi. Msaada huu ambao umetolewa na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, utasaidia familia hizi haswa wakati huu ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha katika eneo la Nakuru. Na mtazamaji, tutarejea kwa taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amewataka wahisani kujitokeza kwa wingi katika majira haya ya virusi vya korona ili kuzifaa jamii ambazo zinahangaishwa kwa makali ya njaa. Akizungumza alipohudhuria shughuli ya kugawa vyakula kwa familia zisizojiweza mtaani Kangemi, Tim Wanyonyi amesema ni kupitia njia hizo ndipo juhudi za kudhibiti korona zitaimarishwa. Msaada huo wa chakula ulitolewa na kundi moja la vijana kwa ushirikiano na wahisani wengine.
This is the time to all the communities, all people to come and join hand, and to whoever suffering for this food, We supposed to able to give them. Our target is nobody should sleep hungry in this time.
We are actually fighting hunger during this COVID-19, and we collaborated so that we may give food for the relief, so that people may not engage into activities like robbery.
Nimeshukuru kwa kupata chakula. Hii chakula ninaweza kutumia kama wiki 2.
Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wengine ambao wako na uwezo wanaweza kutusaidia tufikie familia zingine nyingi kabisa, kwa sababu hii kikundi ya Youth for Nation nimeambiwa wameenda around the country na leo wamekuja hapa katika eneo la Westlands na familia karibu 1,000 zinaenda kufaidika kutoka na hii msaada. Sisi pia tuna support ile kitu inaitwa mass testing ya watu katika vitongoji duni, ili serikali isaidie watu waelewe ya kwamba huu ugonjwa upo na ugonjwa ni hatari sana, watu wajikinge.
Zaidi ya watu 50 wamewekwa kwa karantini ya lazima huko Nyamira kwa kukiuka kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya na Serikali Kuu kuhusu kukabili maambukizi ya korona. Kamishna wa kaunti hiyo Amos Mariba amesema serikali itahakikisha kwamba Wakenya wanazingatia masharti yote yaliyowekwa katika juhudi za kuzima maenezi ya maradhi hayo ambayo yamewakumba zaidi ya watu milioni 3 duniani.
Wakati huu wako kwa quarantine, wako kwa karantini kwa siku 14. Wengine walikamatwa kwenye mabaa wakibugia mvinyo, wengine wamekamatwa kanisani kwa kutotii sheria, na tutaendelea kuwazasa na kuwakamata wengine wengi. Na kuanzia sasa pia tunataka kuona wale ambao wanavunja sheria ya social distancing sana sana wakati wa mazishi. Kuanzia wiki hii chiefs, yule chief ambaye itafanyika mazishi kwa area yake na iwe na watu juu ya watu 15, Bwana DC itabidi aandike taarifa kidogo akinieleza kwa nini watu wamekutana zaidi ya 15.
Na watu watano wameangamia kutokana na mafuriko katika kaunti ya Turkana kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hilo. Mafuriko hayo yamesababisha hasara kubwa huku shughuli za usafiri zikitatizwa katika maeneo ya Lokichogio, Kakuma, Lodwar na Lokichar. Kamanda wa kaunti ya Turkana Samuel Ndanyi amethibitisha hali hiyo na kuwashauri madereva kuwa waangalifu wakati huu wa msimu wa mvua.
Hakika tumeathirika sana na matatizo ya hii daraja kufurika mara kwa mara. Inapofurika tunapata shida, tunashindwa, usafiri wote unakatika, bidhaa haziwezi ingia ndani ya mji na haziwezi toka, watu hawezi fika kupata matibabu kama wagonjwa. Sasa hivi vile laga imejaa hivi, mgonjwa akiwa ile ng'ambo hawezi fika kutibiwa, mtu akiwa na shida yoyote hawezi akapata huduma. Tuko na shida ya njaa, watu ambao kwamba wanapatiwa chakula ya relief, chakula haiwezi wafikia na matatizo mengine mengi. Na kila mara inapojaa hii laga huwa inameza gari, gari inaanguka ndani, inapoteza maisha. Kwa hivyo sisi letu ni kuomba serikali, kwa sababu hii shida imekuwa miaka nenda miaka rudi.
Haya, kuna mwili tena tulitoa ile associated tena. Hakuna mwili jana gari kaingia saa 11 dakika 20. Sasa mwili moja ikaenda, moja ikapatikana. Sasa ndio tunajaribu sasa kung'ang'ana, lakini sasa hii mali gari iko ni mali pa deep. Sasa tunaona tunang'ang'ana na serikali.
Mtazamaji, familia moja katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inalilia haki ya jamaa wao ambao wanadai alizama mtoni akitoroka maafisa wa polisi ambao walikuwa wakiwakimbiza. Gladys Kiptoo ambaye ni mama wa watoto wawili alizama mtoni Moibei ama Moiben siku ya Alhamisi majira ya asubuhi.
Kumbe kuna jamaa alikuwa naona hao walikuwa wanafukuza, alikuwa pale juu, wakasema ati ni askari ya Raifam.
Wakati niliambiwa maaskari ameingia, mimi nikatoroka kutoka kwa barabara mpaka karibu mtoni, nikajificha. Nikaona watu akikimbizana, akikimbiza msichana mmoja, na hiyo jamaa alikuwa na jacket ya leta nyeusi na gumboot. Kupiga mtoni, nikaona jamaa akirudi tu, lakini sikuona akirudi na msichana.
Alifukuzwa na askari ambao wanatoka police post huko Uasin Gishu, lakini hatungeweza kuthibitisha hayo, lakini tulipewa namba ya askari fulani na tayari iko kwa DCI, wanajaribu kuona uwezekano kwamba huyo askari alikuwa pale. Pia tulipelekwa mahali ambapo tuliambiwa kwamba huyo mama alikuwa anapiga hiyo pombe. Tuliona tu kuni.
Zaidi ya familia 10 katika kijiji cha Kamiti ama katika kaunti ya Kiambu wameachwa bila makazi baada ya nyumba zao kujaa maji kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha sehemu tofauti tofauti. Baadhi ya wakazi walioathiriwa wamesema kwamba wamepoteza mali ya maelfu ya fedha. Wanaitaka serikali kuwasaidia wakati huu ambao wametaja kuwa ni mgumu mno.
Hakuna usaidizi wowote tumepata kutoka kwa serikali. Ni wanakijiji tu ndo tunasaidiana na wao, tunaweza kurescue, unapata kaunga kaleo na kakesho. Hivyo bila kama serikali itaweza kuja kutusaidia, ikuje kwa sasa itusaidie, maanake hapa kwa hii maji hatuoni tukiishi tena.
Maji kwa sababu unaona ukiangalia kama area hii yote kuna watu wametoka kwa ile maji wamekuja wamejenga nyumba zingine hapa kando, sababu ni watu wetu na hatuwezi kubali hao watu wetu waangamie kwa sababu ya maji. So for the time being tumesema watoke kutoka kwa ile maji wakuje wakae pahali hakuna maji. Ugonjwa isikuje ikatokea kutoka hii janga ishike watu wa area hiyo.
Na mustakabali wa ufufuzi wa kilimo cha nazi katika kaunti ya Kilifi uko kwenye mizani kutokana na msambao wa virusi vya korona. Wakulima katika maeneo hayo ambao walikuwa wamewekeza katika kutayarisha mbegu zao tayari kwa upanzi msimu huu, sasa wanakadiria hasara kufuatia vikwazo vinavyotokana na COVID-19, ambapo wakulima wamelazimika kuyatelekeza mashamba yao kufuatia marufuku ya kutozuru kaunti jirani za Kwale na Mombasa. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati na kununua mbegu hizo na kuzisambaza kwa wakulima, la sivyo mamilioni ya mbegu hazitaenda ama zitaenda hasara.
Pandwa kwa sababu hapa ilipofikia iko na mwaka moja. Huu ni mti ambao una gharama nyingi, unataka kupitiwa na maji kila baada ya siku 3, unaangaliwa na madawa kupiga piga ili wadudu wasiharibu. Sasa kwa mwaka mmoja ndio unapata faida ya hii miche. Sasa kufikia safari hii hakuna wateja, korona nayo ndio imezidi kumaliza hata hii miti, sijui tutafanyaje.
Wamepotea, na tukiulizia ni kwa sababu ya hii corona imeweza kuaffect. Sasa hii majority wanatafuta tu vile wataweza kupata riski zao za kila siku na maisha yaweze kuendelea mbele. Kwa hivyo tukaona ni vyema tukaweze kuomba serikali yetu ya Kenya na hasa serikali ya kaunti kupitia gavana wetu mpendwa Amason Jeffah Kingi, mahali ambapo muko na viongozi wote wa kaunti, iwapo basi kama mtu binafsi anaweza kununua na kutusaidia aweze kununua, na ikiwa kaunti pia inaweza ikaona vile inaweza ikanunua ili kwamba huu mti usiweze kupotea, basi kaunti iweze kutusaidia kaweze kununua na kuwapatia wakulima. Kwa hakika wakulima wengi wanataka kupanda.
Na mtazamaji, familia za kurandaranda mitaani mjini Nakuru zimepokea chakula pamoja na bidhaa zingine za kimsingi. Msaada huo ambao umetolewa na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU, Francis Atwoli, utasaidia familia hizi haswa wakati huu ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha katika eneo la Nakuru. Naam, hii taarifa imekataa. Mtazamaji, tutakuletea taarifa hii mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo. Na basi ninapoondoka na kuachia taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatizia ambazo tumezipa kipaumbele tutakazokuletea kwa ukamilifu mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.
We must protect health workers. If you don't protect health workers, you are going to have a sick health workers, you are going to have a dead country.
Vyama vya uhudumu wa afya vimetishia kuandaa mgomo mnamo Mei 18 iwapo serikali haitashughulikia matakwa yao. Chama cha KUPPET kimepuuzilia mbali uwezekano wa mtihani wa kitaifa kufanyika kulingana na ratiba ya KNEC. Familia moja katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inalilia haki ya jamaa wao wanayedai alizama mtoni akitoroka.